Kuitwa nabii sio kusema sema tu vitu vya siri. Kuitwa nabii, kuwa nabii ni kusema neno la Mungu. Neno la Mungu ndio unabii. Hili neno ndio unabii. Hili neno ndio unabii. Hili neno ndio unabii.
Amen.
Hili neno ndio nini?
Unabii.
Ndio unabii. Hili neno hili. Nitalihubiri hata kama sioni maono. Nitalihubiri hata kama sipokei siri za mtu.
Yes.
Nitalihubiri hata kama sijui mtu yukoje. Nalihubiri hili neno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyoko ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu. Yani neno ninapolihubiri hapa, mawazo ya mtu yanafunuliwa, akili ya mtu inafunuliwa, maisha ya mtu yanafunuliwa. Wala sio lazima tuyafunue. Tunapohubiri, yeye mwenyewe anajiona maisha yake, anaona hapa napaswa kutengeneza, hapa napaswa kusamehe, hapa napaswa kuweka vizuri, hapa napaswa kunyenyekea. Neno la Mungu ndio unabii wa mwisho.
Yes.
Sema amen. Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu yako wapi?
Hallelujah.
Makofi kwa Bwana Yesu yako wapi?
Amen.
Neno la Mungu ndio unabii. Neno la Mungu ndio nini?
Unabii.
Ndio unabii.
Yes.
Neno. Sio I can see, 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 you can see. You can see. Sawa. Lakini tupe neno la Mungu. Endelea kuona zako, ila lete neno la Mungu hapa. Neno la Mungu ndio unabii wa mwisho.
Yes.
Na kuambia hili neno tunalihubiri, bila unabii linatosha, bila maombezi linatosha, pamoja na maombi linatosha, bila mfungo linatosha, tukifunga linatosha, bila kukesha linatosha, tukikesha linatosha. Neno la Mungu ni topu.